Naam, tukiendelea na maajabu na miujiza mbalimbali inayopatikana katika huu mti wa mjogaimba. Kama nilivyowadokeza, mti wa mjogaimba unaingia kwenye kazi nyingi. Unaingia kwenye kuzima kesi, unaingia kwenye kuangamiza uchawi kwenye mwili, lakini hata wale waganga unaokuta wa kutoa mapepo sijui madudu wanachimba chimba vitu mtaani, wanautumia sana mjogaimba. Utakuta shanga kama wanazunguka sijui nini na nini pale, wanaumwaga ule mjogaimba, lengo na nini? Kuwadhibiti watu katika lile eneo. Sawa sawa. Nenda katika zindiko la mji, kuna namna nyingi. Kuna namna ambao tunaweza tukautumia, ambao mimi napenda. Ukitaka kutengeneza mji wako, wanga wa uogope na ule mji, wakija wachawi waone unawaka. Sawa sawa, eh? Nenda katengeneze kwa kutumia hivi vitu. Jambo la kwanza, tafuta unga unaitwa wa mjogaimba. Kisha tafuta mizizi ya mti wa rufyambo. Sawa sawa. Baada ya hapo, chukua unga unaitwa nyange. Tafuta kitambaa cheusi. Utafanyaje? Utapochukua vile vizizi vya rufyambo, vikate vipande vitano. Sawa sawa. Baada ya kuchukua vile vizizi vitano, kila kizizi kimoja kike kwenye kitambaa kimoja. Yaani vile vitambaa na vyao utavikata vipande vitano, kitambaa cheusi. Baada ya hapo, utachotakiwa weka kila kile kizizi juu ya kitambaa kimoja, lakini utaweka na unga wa nyange kidogo pamoja na unga wa mjogaimba kidogo. Mule usisahau kuweka mchanga wa eneo lako wa kuzunguka. Usichukue pande moja au pande nne sijui nini. Utakuwa unachota kidogo huku, unachota kule kidogo, unachota kule kidogo, unachota kidogo, unachota kati kidogo, yani chota tu kwa kuzunguka lile eneo lako. Baada ya hapo, funga kwa nia kusema mimi hapa nafunga eneo langu, wanga wabaya wa nini wakija waone hapa kuna waka, pana meremeta, kuna nini. Unaweka nia yako wewe mwenyewe. Baada ya hapo utaenda usiku, ukilala ukiamka. Wengine wanasema tu uzike ukiwa umevaa kaniki, wengine wanasema uzike ukiwa mtupu, lakini sio sharti la kuzingatiwa. Hata kama ukivaa nguo zako za kawaida, unaweza ukatengeneza mji wako, na nia utakayoiweka kwa uwezo wake Allah ndiyo itakayokuwa. Nikusii, hii ni kinga mzuri sana kulinda mji, ni zindiko kubwa sana. Lakini vile vile mjogaimba una uwezo ukautumia kama wewe watu wanakusema vibaya, unahisi watu wanakufanyia fitina, unahisi watu wanakufanyia mabaya kiasi kwamba mpaka unajiuliza nimewafanyia nini. Sasa jambo lake ni nini? Tafuta unga wa mjogaimba. Sawa sawa. Ukishapata unga wa mjogaimba, mtafute mwanamke yeyote yule aliyekoma kuzaa. Baada ya kupata yule mwanamke aliyekoma kuzaa, mwambie, muombe, nataka maji yaliyoshewa maziwa. Yaani yule mama atachukua ziwa lake hivi likiwa lina naniu, ataosha ile maji ya kinge yasimwagike chini, anamwagia labda beseni au sufuria au chombo chochote kidogo tu, yale maji sasa kuja uyaweke, changanya na unga wa mjogaimba ndani, chukucha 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 chukucha, utaweka pale pembeni. Sasa ukitaka kujiondosha fitina, watu wanakuzungumza vibaya, watu wanakusema vibaya mtaani, labda kazini au sehemu yako yoyote, yale maji nenda ukayaoge. Utakuwa unaoga asubuhi, unaoga na usiku kwa muda wa siku 3. Kwa uwezo wake Allah, hakuna atakayeweza. Anasema wewe, mimi najiosha kama huyu mama ali maziwa haya yalikoma, watoto walikuwa wanahangaika kuyalilia haya, watu wanasema, wengine wanasema maziwa yamesimama sijui na nini, watu wengine wanasema mimi kwa sababu ya maziwa yale lazima nitamfanya lolote. Basi mimi nataka watu wasiwe yaani kuanzia sasa wakome, wasiwe na uwezo wa kunizungumzia ubaya, ila wanizungumzie ya kheri tu. Kwa uwezo wake Allah, mambo yako utashangaa watu wakiwa wanakuzungumzia kwa masuala ya kheri, ya kheri, ya kheri. Sawa sawa, eh? Hii ni dawa ya kuondosha fitina na watu wanakuzungumza vibaya. Lakini vile vile inawezekana wewe Una mteja wako au una mgonjwa wako unataka kumtapisha dawa za uchawi au unataka kumpa dawa ya uchawi. Kuna watu wawezekana ukampa dawa afu kashangaa kitu kinatoka, kinarudi, kinatoka. Sasa pale kuna nguvu mbili zinashindana kati ya kwako wewe na nguvu za wale wachawi, kwa sababu wao sikute labda mteja wako hujafuta chale, hujamfungua, watu wanaona kwamba anachokifanya nini, wewe unavuta, watakuwa wanarudisha ndani, ushangaa umemtesa mgonjwa muda mrefu. Sasa nini, unaweza ukamwambia kaa chini hapa, chukua mjogaimba ukiwa wewe mwenyewe uko nje, mcholee vipaa kwa kumzunguka, kwa sababu mimi hapa namfunga, hii ndo eneo lake, asiweze kutoka kwenda huku, wala hakuna kitu chochote kitoke kiweze kuingia katika eneo hili. Hii ni kinga ndugu yangu, utaona maajabu. Mpe dawa yoyote unajua wewe hii inatoa uchawi. Kama kweli uchawi upo ndani kwenye mwili wake, atatoka, utatoka uchawi huo bila shida yoyote. Na hata kama ilizi au kama mazingaombwe, asiyekuwa na macho aliyekuwa na macho, kitachoangukia mule ndani kitaonekana bila shaka yoyote. Hii ni Nadua Online TV na mimi ni Maalim Libuka. Usikose vitabu vyangu kokote pale ulipo duniani, unaweza ukajipatia hivi vitabu sawa sawa, eh? Lakini nadhani Mjogaimba nimezungumza kidogo katika uchawi wa pwani. Kwa hiyo ambao unatamani kujua mengi zaidi, nenda kasome na uchawi wa pwani. Lakini vile vile tuje, kuna vitabu vingine vingi vinavyotoka vimeelekezwa Mjogaimba kwa ufafanuzi sana sana. Nikusihi kama hujapata vitabu hivi vya Mwalimu Libuka, inshallah karibu uweze kupata hivi vitabu vyangu. Kwa sasa unapata kitabu kimoja kwa 20,000 tu, lakini vitabu vinane kwa 100,000 ama vitabu 12 kwa 150,000. Upate hivi vitabu, wewe mwenyewe utajua faida ngapi ulizozipata kwa sadaka yako hiyo utakayotoa. Nikutakieni masomo mema, lakini usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya miujiza wa mtu wa Mjogaimba. Mimi ni Mwalimu Libuka. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.